Mtazamaji wa Uswazi TV Online na J Media TZ, katika mikasa na Uswazi na J Media TZ, leo tuko maeneo fulani ya Mbezi Beach. Kilichotuleta huku bana, kuna mkasa ambao umetokea. Kuna binti ambaye alikuwa akiishi kwao na wazazi wake, lakini kuna kijana akatokea kumfata binti huyo nyumbani kwao na kutaka kuwa naye katika mazingira kama ya mke na mume, lakini katika mazingira ya nyumbani kwao. Sasa kuna mambo ambayo yalitokea kidogo si sawa au hayako sawa kinamna moja ama nyingine, ikapelekea kwamba baada ya huyo kijana kufika katika nyumba hiyo na kuanza kuishi hapo na binti huyo, lakini kilichotokea huyo kijana akatoroka na huyo binti. Na hapa tuko na mzee ambaye ana maelezo kuhusiana na tukio hili jinsi lilivyotokea, kwa sababu mzee ni moja, tuseme ni baba wa binti huyo ambaye alikuwa akiishi hapo, ambaye huyo kijana amemtorosha na mpaka sasa hajulikani ameenda naye wapi na anaishi naye wapi. Tuko na mzee hapa. Mzee, habari yako?
Mimi ni kama nimemkuta, yani kama nimemkuta mtoto wangu wa kufikia, ndio naishi naye na mamake.
Ndio. Unatambulika kama mzee nani?
Mimi najulikana hapa kwa jina Mzee Juma Idi.
Mzee Juma, mimi nataka umwadisie mtazamaji wa Uswazi TV Online mkasa mzima jinsi ulivyotokea na mpaka sasa hivi ni hatua gani zinaendelea au ni kitu gani mmefikia wapi kuhusiana na huyo binti, kwa sababu kwa maelezo ya awali kwamba huyo binti mpaka sasa hivi hajulikani alipo na huyo bwana. Sasa nataka uhadisie kuanzia mwanzo ulipoanzia, kamera ile pale,
Mimi bwana, tokea mwezi Ramadhani hapo huwa nachukua likizo, nimeondoka. Baada ya kuondoka kurudi, nikakuta huyo kijana anashirikiana na yule binti, anapika chakula wanakula. Mimi kwa sijajua, mimi nilifikia labda kama ni ndugu yake, ndugu labda wa mamake, kumbe mimi kwa sijui. Huku na huku, kumbe ilijulikana kwamba ni mwanamume wake. Kukaa mida ni mida, kwa nilipokuja kumuuliza yule binti akaamua kutoroka naye. Kutoroka naye ndio akawa yule jamaa kwanza, mimi sipo, wenzangu walipo huyu binti mwenye mama mtoto wangu ndio akawa anashuhudia ile tukio, watu wanataka yule jamaa atakashanyanyua kisu kutaka kumchoma mwenzake na yule binti anataka mchome. La kwanza, alafu na matusi hivyo aliko huko, ukipiga simu saa 7 saa 8 anamtukana yule mama. Akipiga simu anamtukana.
kwamba huyo mama wa binti huwa anapiga simu ili kutaka kuongea na binti yake.
Yaani huyo kijana huyo panya anampigia simu huyo mama afu anamtukana.
Yaani kwamba kijana anampigia mama mwenye binti yake simu na kumtukana.
Anampigia huyo mama mwenye mtoto huyo anampigia simu, we mama bi mkubwa, afu anamtukana mitusi. Anamtukana matusi. Alafu kuna kijana mmoja mdogo tu wa makamu wa darasa kama darasa la 4, mjukuu wake huyo bibi. Akimpigia simu ndio anamtukana mitusi, anamwambia wewe mjukuu, anamtukana yule mtoto mdogo wa kiume mdogo huyo hapo jamaa mpo wake yule. Umeona bwana? Sasa kwa hiyo ndio hiyo iliyotokea hapa, mpaka sasa hivi hatujajua anakoishi, na yule jamaa ndio kama hivyo. Haeleweki anapokaa, si hajulikani kabisa, mimi simuelewi anapoishi.
Kwa hiyo huyu jamaa uliyemkuta hapa, ina maana alipokuja hapo kwa mara ya kwanza akawa anaishi na huyo binti hapa hapa nyumbani kwao.
Alikuwa anachota chota maji hapa, anakaa na sio anaoga kufanyaje. Mimi baada ya kuja kugundua Hamad ndio nikaanza kumfukuza yule kijana, na alivyosikia sauti yangu mimi nikamfukuza, na nafikiri naona kaondoka naye yule binti. Kwa nini unafanya mambo kama haya?
Na wakati huo huyo kijana yuko hapa, mke wako yeye alikuwepo na alikuwa anashuhudia hayo au yeye huwa hakuwepo?
Yupo anashuhudia yeye alikuwepo mwenyewe anashuhudia mambo hayo, na mimi nilikuwa kipindi hicho na mimi sipo. Sasa niporudi ndio nakuta mambo haya. Unaona bana. Ndio
Yeye mama alivyogundua hiyo alichukua hatua gani?
yeye sasa mwenyewe tena akawa anamtafuta usiku hawampati. Akawa anamtafuta hawampati. Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatujajua alipo, yuko wapi.
Mlishawahi kutoa taarifa kwenye ngazi yoyote ya kisheria, labda serikali ya mtaa, kwa mjumbe au polisi?
Kusema bado. Kusema bado hajaenda yule mama. Mimi namwambia wewe nenda polisi. Wewe anasema mimi basi sisi nitafanyaje? Sasa mwenyewe hajashughulika kwenda huko. Serikali ya mtaa kwenda polisi haja. Ila mimi nikamwambia wewe nenda polisi, kwa sababu huyu anakutukana tukana namna hii. Anatukana tukana mitusi namna hii, inakuwa sio vizuri anavyokushambulia mitusi. Unaona matusi anashambulia kweli kweli.
Ina maana sasa tangu ameondoka na huyo binti, huyo kijana ameondoka na huyo binti, mpaka sasa hivi imeshachukua muda gani?
Sasa hivi ishakuwa hata kwenye miezi miwili naona sasa hivi. Inaweza kawa hata mwezi na mimi toka mwezi wa Ramadhani tunafunga ndio ameondoka naye yule bibi.
Na mpaka sasa haijulikani wameelekea wapi.
Sasa sijui mimi anakokaa wapi sielewi.
Na hamna fununu zozote kama labda wanaonekana kwenye mitaa mbalimbali.
Sasa si mwenyewe anapomtafuta mara si hivi, kila akitafuta hapati yule bibi amuone. Kila akimtafuta hivi amuone mpaka sasa hivi.
Na umejaribu kumwambia mama kwamba aende kwenye ngazi za kisheria kama serikali ya mtaa au polisi. Sasa na hili jambo
Kwa sababu sio jambo la kufumbia. Mimi nimemwambia bwana, wewe uende hata polisi nenda, mimi sijui, basi mwenyewe anaguna.
anaogopa, ina maana
Mimi naomba wewe nenda wapi? Wewe nenda hata serikali ya mtaa karipoti, mpaka sasa hajaripoti, kabaki yupo yupo tu.
mpaka sasa hizi mtoto hajulikani alipo, na huu mwezi unasema unaenda karibu watatu.
Unaenda karibu mwezi wa 3 sasa hivi.
Sasa kama atakuwa amepotea au amezurika, mama atajuaje asipoenda kuripoti katika ngazi za kisheria?
Sasa hapo ndo pa kumuuliza yeye mwenyewe yule mama. Sasa hapo ndo pa kumuuliza yule mama. Ili hata ingekuwa kama yupo mwenyewe, wewe jioni utakapokuja utamuuliza vizuri.
Na wewe kama baba sasa, labda umechukua hatua gani kutokana na situation?
Sawa sawa. Sasa mimi kwa kweli kusema kweli sijachukua hatua yote mpaka sasa hivi, ila sasa tunakaa kusikilizia tu, atatokea hapa, atatokea hapa. Atatokea hapa, atatokea hapa. Mimi kwa kweli na mimi hapa nikawa sipo. Na mimi nimerudi kama baada ya muda, mimi nilikuwa nauguliwa na mamangu Morogoro hivi, nimerudi juzi hapa. Kushughulika shughulika tena mambo haya ikawa hatujashughulika na yeye mwenyewe hatujashughulika. Na mimi hapa ndio kama hivyo unavyoona.
Na huyo binti yeye siku zote ndo alikuwa akiishi hapa nyumbani
Hawa walikuwa wanaishi hapa, baada ya kuishi hapa sasa na huko kwao nasikia ndio mambo yao hayo hayo ya kutoroka toroka huko kwao wanavyofanya.
kwao, kwa nani?
Huko kwao kwaga huko kwao
Kwa baba yake au
huko kwa yeye mwenyewe na huyu mama anavolea watoto wake huko huko. Huko kwao nasikia ndio tabia yake. Huyo mtoto mwenyewe.
tabia ya kutoroka nyumbani.
Tabia ya kutoka wanaishi huko kabla ya hapa kuja hapa. Sasa tabia hiyo nafikiri ilikuwa inaendelea huko kwao. Mimi kukuta kwao mimi nilikuwa sijui.
Na huyo binti ni ana umri gani yani?
Yule bwana yule dada kakake yule angekuwa hapo angeeleza, na mwenyewe mtoto mwenyewe kaondoka yule kijana. Mimi sijui umri wake. Yule pale kaka mtu angekuwepo angeeleza na yeye.
Mtazamaji wa Uswazi TV Online na Jmedia TZ, kama ulivyomsikia mzee kwamba alikuwa akiishi na binti yake na mkewe, lakini kilichotokea ni kwamba kuna kijana ambaye alifika katika nyumba yake, tuseme kama alivamia sasa. Alipokuja hapo akawa akiishi naye kinyumba bila taarifa zozote kwamba ni nani, na mzee alikuwa hafahamu kama huyo mtu hana undugu wowote, bali ni mwanaume huyo binti. Na kilichotokea ni kwamba baada ya siku chache huyu bwana akabidi atoroke na huyo binti, na mpaka saizi hajulikani alipo.